One time. Akaniambia ati one time.
Eh.
Kwani are you Kipruto?
Ai.
Wacha wazimu. Kwani wewe ni nani? Ati one time.
Ai. Ah.
Hapa hii kiti unakalia kaa Moi miaka mbao.
Hata ukatae ku.
Hata ukate ati kusimamia rights.
Eh.
Nasimamisha ni wewe.
We, yeah?
Si nimeenda one time kama nani? Akaniambia, oh, unadhani siwezi geuza serikali?
Haya.
Mtu mwingine akuje akalie kiti.
Nini yako?
Hai, uski.
Na sa after sasa umemalizana ah.
Sa ule jamaa the poet. Na huyo ni master. Unaonanga wale wase wenye wanakupigianga story toka huko utotoni.
Ah.
Unamwonanga tu hivi na madem. Unasikianga tu yani ako na zigo.
Njuguma.
Akipita barabara huwezi pita.
Ah. Njuguma.
Hai, labda mpite mkioverlap mkuje Mbwegze.
Mwamke mshangae sana, mwishi kuogopa wasichana.
Kwa nini?
Sasa mi naulizaje, unapata kuna mdem ako na iPhone 16 Pro Max na Samsung S25 Ultra.
Yeah.
Wewe unaona tu mtu ako na do nadhani yo sijui nini ati ako tu na do. Kumbe jo background ya hiyo do mzee.
Si nilisikia madem wako Kilimani wanapata doo kukula mafi.
Ah, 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 ah. Ah. So nikuulize basi.
By the way, naona
Ah, cheki
Si
ija.
cheki.
ndio? Ni nini
Naona ija.
Cheki nikuulize aje.
huyu? Usikige singenga?
Pia wanaume si ndio? So mwanaume anakula hiyo shonde na anaitwa Eddie.
Si mwanaume.
Anaitwa Eddie, watu wanaweza muita Eddie Murphy.
Hey, sorry Eddie.
Eh.
Sorry Eddie.
We, Gesingenga unasikia?
Mm.
Wasee huko Kilimani Magushodo wana ati unasikia mneja ako na fantasy. Fantasy gani?
Lakini hizo si ni nini?
Ati avae sasa ujue
Ni maushetani.
na huyo dem anakula hiyo roi akiwa amevaa dimeaga.
Ah.
Lakini wala
Ah! Ati what come back? Eh?
cheki, lakini unajua mi vitu zingine mimi angalia hivi yani nashangaa tu.
Ah. Mm.
Unapata mtu anataka life yenye anataka lakini vitu zenye anafanya ndio aishi hiyo life jo haidai.
Bana.
Unajua kaa kuna kitu nimekuja kujua kwa hii life eh. Unajua hata Yesu mwenyewe alikuwa anatoka 20 bob.
Yeah.
Unajua kuna
Ati?
Unacheki?
life
Yesu alikuwa anatoka 20 bob, lakini yule jamaa alikuwa na tamaa wakamuongezea juu das.
Dasama 50.
Oh.
Oh.
Jamaa.
Okay guys, welcome to KIPAWA Podcast. Laugh with us. Na ukae chini utuangalie utuwatch manzee. Kama hutaki kucheka hiyo ni wewe unataka. Wewe ndio unajitakia ama aje?
Utukufie.
Na kama unakasirika pia ni shauri
Sindio? Shauri
Shauri yangu.
yako.
yako.
So si tumewakaribisha kama umekaa hapa, laugh with us.
Sit back, relax and enjoy.
Your snacks.
Ni muhimu.
Kawam. So leo tunaongelelea upoko. Upoko ni nini? Upoko ni nini? Hapo nje uko na dem, uko na mtasis. Kuna wengine some of you uko na mokoro mwenye ako na tabia mbaya. Hizo sasa ndo tunataka kuongelelea leo. Kwa leo tu.
Mm.
Sasa mimi kitu mimi naweza anza nayo, una date mdem jo. Una date dem. Mimi ndio maana mimi prefer kudate mavienyeji. Mnajua hivyo?
Wewe unapenda vienyeji?
Mbaya.
Vienyeji ni za madema
Mbaya.
Na dem ushai date
mushadha.
Au mambole.
kienyeji? Ha?
Mambo wote.
Sana kana wewe.
Unajua uzuri ya mdemo kienyeji ni wewe si lazima hata umwekee sijui nails, sijui mawig, sijui mshuke.
Ah.
Wakishapigwa lines za manchuani na umbaye nail kata chuani. Mambo vulai.
Hata Modesto anakuanga na ngoma ya kienyeji.
Problem solved.
Ati?
Ila ngoma yako ya kienyeji.
Hebu iguze. Mimi sipendi. Oh, sikiza.
Cha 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 cha.
Chok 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 chok.
Introducing. We go, we go.
Sikiza.
Eh eh. Twende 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 ya.
DJ Modesto. Mimi sipendi vienyeji wauonja kama shetani.
Mimi sipendi vienyeji wauonja kama vijani. Eh.
East, west, look from me.
Oh.
Where you headed? Back home where?
What?
Yo, what you say, man? Get
Ati aje?
Nirudie.
Ati aje?
Mimi sipendi vienyeji wawonja kama shetani.
Vienyeji wauonja kama
Look, laugh, no go pa. Me calling you, yes papa. You see me as I see you. Oh, the eh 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 ah.
Kama unafanya kazi Mathare Hospital, tafadhali contact us kwa sababu tuko na mboka. Uko na kazi
Walai.
ama je, unaweza semaje gisi nini?
Gisingenga, unajua nilikuwa nasikia Mathare before 2010.
By the way, Popa nasikia ati ushaienda?
Huyu hapa nikimpeleka
Ukipeleka mwendo wazimu Mathare ulikuwa unapewa ngiriso.
Ah.
si Ingilisi, acha ujinga, ilikuwanga mattress na stove.
Wacha ujinga. Si basi hao madoki ndo amefiat.
Na hiyo story ilikuwa ni ukweli ama ni fantasy tu?
Hata si mi unajua nimeenda Mathare.
Hai.
Kwani hujaenda Mathare buda?
Ai, nani ajaenda Mathare?
Okay, mi unajua unacheki mi ndo nifanye nini?
Hujaenda Mathare?
Niache kwenda nini Mathare, ndio niliacha mambo ya huruma.
Hapa hakuna Huruma Estate, kwa hivyo hatuta laugh on that joke. Hatuione huruma.
Hiyo joke hata tulipe. Hatuwezi cheka.
Ha?
Hata tumekasirika.
Serious.
In fact, hata kabla tucheke tumekasirika.
Bana.
Hiyo hata iko hiyo bamba ilikuwa hiyo abo.
Uko na ufala.
Serious, lakini anyway
So mi tulikuwa tunaongelelea hii mabuda. Saa hapa nje kuna mademu wengi jo ni maslat, sawa? Wanafanya vitu mingi. Wewe unaweza waambiaje kulingana na venye unajua kama kuna watu hii dunia unafaa kupiga respect na unawapea respect mamdem, mamokoro.
Bana.
Juu wenyewe si rahisi kubeba mzigo na ibeba gwash 9 months.
Wa. Ai, lakini mi hiyo ni kujitakia.
Wewe nakwambia umevaa viatu miaka 2 lakini sasa ndio hii mwaka 3 ilikuwa inaenda kuisha, umekuwa tena mjinga. Ushatupa viatu ati ni mzigo. Unaona?
Hapana, mi ni ushindwa.
Sema je ingekuwa na mimba.
Kwani ni lazima abebe hizo miezi 9?
Nini hiyo?
Hiyo mzigo. Si tunaweza amua nikwambie kabla ubebe tunaweza amua tugawane. Wewe bebe miezi 4 na nusu na mimi nibebe miezi 4 na nusu.
Mtoto.
Si ndio?
So hiyo ni kumaanisha basi wewe ukimgudha tuseme kama unagudha dakika 10, akugudha 5 au mgudha 5.
Si ndio?
Unaweza kubali kugotwa?
Anigo the backyard. Ah! Are you crazy?
Si ushakubali?
Hapana, mimi nilikuwa nadhani
Sasa kama huwezi kubali kupiga backyard, mbona unataka kumsaidia kubeba mzigo si wako?
hapana, anani akibeba miezi 4 na nusu anatoa ananipea naweka.
Nikuulize na wewe nikuulize. Hiyo inaweza wezekana tu kama na yeye anakusaidia kulalishia nini? Si unajua uko na kuku ile inalalianga mayai yako.
But lakini yenyewe mimi siona kama ni good idea mdemu kuwachura. Kwa yani slut.
Unajua popa acha nikushow.
Juu bro, mimi acha nisikudanganye, unaona kama kuna mtu anaweza sambaza ukimwi rahisi ni mdemu. Kama kuna mdemu ati hakuna?
Hakuna. Ni kila mtu.
Hapana, sana sana ni mdemu.
Lakini wewe by the way
Unajua mdemu ako na yani tuseme wewe kama uko juu yake mjamaa.
tunaweza enda hapo si wote.
Yani wewe unaweza zama. Mimi nakwambia naweza kuja kuguzishia niguzishia guzishie huyu na kameramani amguzishie. Unaona? Na hiyo ndio si wote tumejipata kwa situation daily, unaona? So mimi nakwambia mimi kuna chaji wangu fulani, sawa, simtaji jina, usifeel offended. Kijana semekana mamas. Ile mavijana tunajipeanga kierere, tujumeka na dem tuseme umekaa naye labda hata 6 months. Ushaanza kuona huo mdemu namjua poa nini nini, mnaenda anakuja kwako mnaishi na yeye. Boss the man si ameishi na yeye, huo mdemu ameishi kitu kama miezi 3. Unapatanga hizo miezi 3 mdemu ako tu sawa, yani hata ukienda unapata wamepika hapo mashuksha, mnakula nini mabeste, mnacheka, mnapatch sawa. Buda. Mdemu si ubeba mimba. Kumbe mimi nakwambia wasichana ni wanare buda, sawa. Venye elezanga huo mtoi, jamaa amelelea mtoto, kumlea hivi sijui ni nani hukuja anamwambia. Kumbe mtoi si wake.
Ai.
Sasa unajua yeye akaona ni zile jokes, juu watu wanasema yeye sijui nini. Si unajua kama wewe ukuja unigongee, si obvious utakuwa kwa rado, utaambia Gisingengo mwambie ai, ni ule mtu yule wa popa ule.
Eh. Eh. Eh.
Ah, mtu yuko wa wangu. Unaona sasa hizo ndio rumors zilizoanza kusambaa.
Mtoi popa unakuwa na mtoi?
Hapana.
Hapa hakuna msee ako na mtoi.
Mimi niko nao lakini wako kwa mabolingo bado wanaenjoy enjoy huko.
Uko na watoi?
Sasa bado haja
Ah, oh, sawa.
Ah, tulia nao mpaka mi niko nao.
Hadi
si kila mtu ako nao hapa.
Eh.
So mimi nakwambia gwash ikakujanga ikakuwa ni hivyo.
Tuonyeshane.
But sasa yenyewe nashangaa.
Tuonyeshane.
Eh?
Tuonyeshane. Eh?
Watoi.
Wanasema toi.
Tuendelee. Tuendelee.
Cha wazimu. So mi
San, hebu nikuulize. For example tu. Tuseme si poleni kwanza hii story, si msee anaweza nyonga, si ndio?
Pana.
For example.
Mbona unyonge kwanza?
Ai, si utulie, si ni mimi nakwambia.
Hata hiyo si example. Unajua kunyonga kuna aina mingi. Labda unaweza kuwa hadi unanyonga kuku.
Sinasema kumasturbate, si mimi namaanisha kumasturbate.
Sawa. Okay, eh.
Susikie vile wewe ulikuwa unasema msee anauza njoti, kwani unauza njoti aje?
Wow.
Sio ni kumasturbate. Sasa mimi nitaka kujiuliza, wanasayansi waingie hivi kwa lab, wachukue kitu kama njoti za, wachukue njoti za jamaa, alafu waziweke kwa sindano, wazisundirie kwa kuku, mdem kuku,
Mdem.
Kuku kuku.
kuku,
Aha.
alafu waivute, wachukue. Sasa wamechukua njoti ya kuku na njoti ya mjamaa, waziweke mahali, wazibreed. Kama huyo jamaa, unajua huyo jamaa anaweza zaliwa upate kichwa yake ni ya jogoo, kichwa jogoo, unapata kifua.
Hiyo kitu haiwezekani bro. Hiyo haiwezekani.
Popa. Wa.
Acha wazimu, hakuna kitu kama inaweza fanyika hadi.
Mi hata na regret ati tumempatia hiyo chance ya hey buda.
Wa ya kuongea. Wa hata tungejua hata tungeimba. Buda.
Ai, kwani hamjafikiria hivyo? Hiyo ni mboka.
Atiko. Hakuna kitu kama inaweza happen. Juu ukiangalia wewe vitu unamwaga na zenye kuku inamwaga bro, ni vitu tofauti sana.
Si zote ziko na uhai,
Maybe utake kutoa mtoto wako na mabawa.
Lakini
si ndio?
labda useme mbuzi, ng'ombe, hizo ni vitu zinaeleweka.
Juu hata mimi nishaifanya nini mbuzi hata by the way you come through fine sana.
Unajua huyo jamaa wangu, yeye ni beast. Na upenda bestiality.
Tebu advice mdem mwenye labda anahanya hanya huko nje, juu nasikia kwa chaji venye cheki kama chaji hakufanyiwa poa.
Kuhanyanya ni ujinga. Mi kwani, wacha nikuulize Popa, mimi huyo madha nilikuwa naye, hata ni ushinda kwani hiyo kisima ijangi ama hiyo uja ndio maana inamwagika nje, vitu za white upuzi. Sikiza, mi nashindwa huyo dem ameweka mkwangu akiwa amelewa, amenidungia tenje, ananiambiaje? Na kam nataka uchape hadi ihame. Mi namwambia mi niko kwa usingizi, ananiambia zi, we amuka, leo hii unaitandika DT. Ai, mchezo mchezo, dakika 5 dem kwa gate. Kidogo kidogo dem kejani. Kidogo kidogo shughuli. Wow, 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 mi sijaiona hivyo. Nini nimeperform si niko na mausingizi. Ai, mi nikamwambia shot moja. Dema one, oh, nikamwambia one time.
One time. One time.
Akaniambia ati one time. Kwani are you Kipruto?
Ai.
Wacha wazimu. Kwani wewe ni nani? Ati one time.
Ai. Ah.
Hapa hii kiti unakalia kaa Moi miaka mbao.
Hata ukatae ku.
Hata ukate ati kusimamia right.
Eh.
Nasimamisha ni wewe.
Yeah?
Nini?
Wewe alikuwa mnyama. Wewe hapo nani hapo na wewe.
Alikuwa waya.
Na ashai kupiga bari, ashai kuingia hadi kibari ati hivi sijui ati.
Wewe unasikia akiwa hivi juu anaendesha bike yangu.
Ah. Ah. Ah.
Ana pause.
Ah.
Ananiambia wewe sema hii ni nini yangu peke yake.
Ah.
Ukipea mtu mwingine
Ah.
namwambia akini yako sitaipea mtu mwingine.
Ai.
Alikuwa wazimu.
One time.
Unasikia mimi nimecheza, alafu akaniambiaje hajatosheka.
Ah. Ah.
Alafu huyu dem tumaienda tukadozi kwa murio wangu. Huyu murio wangu na ni mkubwa kunishinda, amenishinda na miaka 5. Mbwak ni wewe.
Anaanza kutext huyu mdem ati huyu boy au jifanyeni poet. Na ana talanta toka nikuwe raima mi najuanga ni poet. Anaanza kutext huyu mama hizo mapoem, si mi nazisoma. Naona kijana bado ako na talanta, but amesimp. Unacheki?
Na rada.
Huyu mtu wangu akaanza ananishow but ananiambia haiwezi, haiwezi. So hiyo mi naishi kaa hapa, yeye anaishi mbele tu ka around 500 meters hivi. Si nimeenda one time kama nani? Akaniambia, oh, unadhani siwezi geuza serikali?
Haya.
Mtu mwingine akuje akalie kiti.
Nini yako?
Hai, uski.
Na sa after sasa umemalizana
Sa ule jamaa the poet. Na huyo ni master. Unaonanga wale wase wenye wanakupigianga story toka huko utotoni, unamwonanga tu hivi na madem, unasikianga tu yani ako na zigo.
Jogoma.
Akipita barabara huwezi pita.
Njogoma.
Hai, labda mpite mkioverlap mkuje Mbwegze.
Design ya punda.
Ha, lipunda.
Li punda.
Wewe unasema nini?
Unasema ni wewe mzigo wako plus mkono.
Kama Snoop Dogg sinasikianga hiyo story ukweli. Ati anazungushanga hivi, anaifunga.
Ati nafika kwa magoti ani vako.
Wanasemanga ati si ndio hii?
Ati ucheze hapa.
Ati wanakuanga wameizungusha kama mshipi. Imezunguka hivi. Imerudi tena hadi hapa. Kumaanisha akiachilia. Fine. Ai! Kwani jamaa huko amebeba?
Kwani ni marasta? Unasema zinalala hadi chini.
Unasikia mimi nikasikia akaniambiaje? Ule jamaa wako nampelekea. Uski niliambiwa hivyo live live. Nampelekea aitandike uti. Ndio ujuange hapa hakuna mambo ya one time.
Na sasa nikuuliza sasa wewe noma ilikuwa nini?
Sa au madem, shida yangu ni hii, shida ni hii kushindwa. Mimi nikikalia kiti niliendesha gari. Unaona? Nikaacha tuseme ni lori, nikaacha nimemwaga lori moja. Site. Nikaacha nimemwaga lori moja site. Na mimi nadhaningi labda site hiyo itaji maybe lori kaa 10 hivi, unaona, ama si.
Wewe ulikuwa utaitisha lori moja.
Mimi tuseme nilimwaga tuseme moja. Ai, udem akanionyesha. Haya. Wewe unadhani ati hii site unaweza mwaga lori moja ama ati hii site mimi ni
Hata simuite dem tena.
Alikuwa anakuuliza story kama unaangalia bonge la shimo, yani unaona?
ushindwa.
Lenye unamwaga nini?
Bonde shimo la tewa.
Hizo unadeni uguze vitu kaa hizo kwa live.
Oh, sawa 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 sawa.
Unasema ulizama.
Sikuzama. Wewe usicheze. Mimi nilikuwa nimekuwa fala.
Kwani nikuulize
Alikuwanga yani mimi sikuwahi pewa kwa maisha design huyo madam alikuwa ananipea. Nilikuwa hadi nimefiat. Hadi nakumbuka kuna time nilikuwa nafuata hivi mokoro akienda church, namfuata nikilia nikimwambia, mam nyinyi hamjui, nyinyi mnadhani ati hata kwa bibi yangu nyinyi ni wenda wazimu.
ai, ulikuwa unataka kwa bibi yako?
Imagine nilikuwa wewe unasema nini? Hata tulikuwa tunaendanga
Yaani nikuchizi na nini, si ndio?
Ati bana.
kuchizi na bonge.
Unasema
Una
Na kwani ulikuwa lori type gani?
shimo la tewa lilikuwa hatari.
Wewe kwa magari, juu unachekia sasa hapo vile ulikuwa unaenda kumwaga.
Ai, mimi nilikuwa tata.
Juu unaona gari ya ta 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 ta, eh?
Mimi ni momo. Si nakwambia mimi nilikuwa tata.
Ulikuwa tata ta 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 ta, alafu kwani alikuwa anataka nini?
Momo. Yeah.
Miguu 10. Gari ikianza kupinduka hivi inapinduka.
16 gear. Buda 16 gears.
Gari kipenduka hivi, unadhani ni anaconda.
Ile kicha
Unapigia kona si unasema nini? Unaambiwa
Unasema alikuwa anataka 16 gears.
9 by 9.
16 gears. Wa V18.
Mimi nakuja hapo na gear 12 nadhani dinga inasonga.
Go.
Ai, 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 ai. By the way, unajua tata ikishaamuka inamwagaga tu nini?
Ujue there's always a better person than you.
Yeah.
Sasa mimi swali yangu kwa madem ni haijaangi.
Nini?
Haijaangi.
Unasema kaje fungana.
Kama alitoka mimi akaenda mwingine na si mara ya kwanza na akaenda mwingine haijaangi.
Na akaenda kwa mwingine. So hiyo ni kumaanisha, hiyo ndo nakwambiaje Modesto. Mimi ukiniuliza on my perspective, huo msee ni either ni addict.
Si msee, ni dem.
Kwani huo msee mdem?
Msee.
Ni mdem.
Okay, huo dem kumaanisha hiyo ni either ni kitu ka sex addict, unaona? Ama akuwa tu ako na kasoro tu zake za maroho fulani zinaitisha. Wache.
Aliniacha na maroho. We. Nilikuwa
Ndio maana ulianza kunyonga.
hadi huyo madam alikuwa fiat.
Na okay.
Alikuwa ananiambia ebu kaa hapo, ebu nyonga.
Alikuwa anadai. Alikuwa anadai.
Wallahi.
Yeah?
Guy. Mimi nilikuwa nkaa nimefiat. Sina kwambia nkaa alikuwa ameniroga. Sasa hizo mimi hadi Gesingenga sikuwahi fikiria anaweza jipata lodging.
Wow!
Nilikuwa naenda no madam lodging na vile lodging juu kuwa scary. Kwanza yesi akwa mafutani lodging za 1500. Unaenda hivi unadhani kama movie ya UK, unaona mashetani. Unaona nikaa hadi popa anaweza kutokezea.
Yeye anakwambia unyonge.
Lodging unatoka hivi unaangalia hivi corridor. Popo unaanza kutense. Mimi hadi nashukuru Mungu alini save kwa hiyo kitu. Nilikuwa nimefiat.
Tebu tulia.
Alafu alikuwa mama ako na kitumbo. Siku hadi nikaa sioni kitumbo.
Sasa ulikuwa unakaa hivi?
Usikii nilikuwa namshikanga hivi.
Zi. Ah, hiyo si kwa tumbo sasa inakaa nikaa utashikilia hivi.
Acha ujinga.
Serious.
Mimi lakini umeniua. Acha nilikuwa nakwambia hadi unyonge kwanza.
Si hadi acha wewe nani wewe cheza chini. Wewe una kitu ikipita popa inapita nayo, wewe unarudisha nyuma uwashe nare.
Wewe ni hatari. Wewe hadi amenistua.
Lakini sasa nikuulize aje Modesto?
Wewe hadi amenistua.
Si ndio?
Kwa life yako popa, na usidanganye ila tu confess. Ni fitu confess hapa hivi mbele ya mafans. Ushaipita na mkuzo wako?
Mimi sijawahi.
Hapo tu vile umeuliza mimi. Hapo tu vile ati
Sijawahi na. Hayo na sijawahi.
Gesingenga kwani wewe umepita nayo?
makuzo wangu? Zi.
Gesingenga umenyandua kuzo. Unajua hiyo inaitwa incest.
Kuzoe na jump jo.
Manze.
Ha? Ushai?
Kuzoe na jump.
Au jai?
Hiyo ni usherati.
Labda family friend. Au unaona pitana.
Like
Unapitana yeye kwanza hata design yenye hata.
Mmoja mimi hata ni virgin. Mimi mambo ya sex mimi sijui.
wala, mi but nimeelewa nikajaribu kudaruka mkuzo.
Kitu najua tushaifanya tukiwa wadogo home ni hiyo tukilisha na kazini yangu fulani, yeye ndo aliintroduce story za mambuzi. Unaona?
Mkuzo ati? Ati?
Kuna kuzo yangu fulani hapo, yeye alikuwa fan wa makondoo, wanyama. Anaona hivi mnyama ana chizi.
De mama boy.
Sikijana. Kwanza acha nikwambie hakuna kitu noma. Ona kama hii mbuzi fulani inakuwa na wetete hapa nyuma.
Asi, ni mbuzi ama kondoo?
Kwa hiyo kondoo sasa, hiyo kondoo inakuwa na nini hivi?
Unasema ni dogi ingine imeenda shule.
Unaona hiyo?
Hiyo ni mbuzi vera.
Unaona? Unaona? Hiyo inakuwa na manini? Na mataya sam. Hiyo huwezi choka hata. Unacheki?
Acha ujinga, hizo ni manini, ushindwe katika jina la Yesu.
Lakini hata hiyo kondoo kuliko huyo.
Ushaipita na mnyama, lakini mnyama ushai.
We.
Mi sasa
Huyo hapa alikuwa noma.
Ushaipita na mnyama popa?
we popa, kwani we uja hauna ma experience noma noma za magushodo?
Mimi ni virgin. Mimi ni virgin.
We ni vajo?
Ya watu ama ya wanyama?
But unaweza pata popa ni vajo, I swear. Upate tu au penda tu madem.
Popa wewe ni ile kampuni ya unapenda nini tilma nitago aje hiyo nini? Serious, hebu sasa tuambie sasa story yako when it comes to hizi mambo za relationship na nini shai kufanyikia weird sana.
Mimi.
Hadi uko na trauma yake.
Ama you are worst. Me, that was my worst. Hadi sin action ilikuwa dai kujiua. Juu after
Mimi sasa yenye ilikuwa wasi. Buda mimi udate mdem mwingine mimi umtrace hivi napata kona vibrator kwa nyumba.
Ati? Kwa nini wa mjengo?
Vibrator ile fulani.
Una date mdemu wa mjengo?
Si ile ya mjengo, acha ujinga. Huyu nani huyo?
ile na kakai.
Jo.
Kisiagi.
By the way, unajua ukienda kwa dem, acha nikushow.
Hiyo ndio experience worse.
Kuna kuanga na ile kitu ya kuoga. Mi hadi sijaidai kubai. Inakaanga hivi. Inakaanga ni kama ndizi. Ni kama mahindi chemsha.
Oh. Mrambe. Oh, mrambe.
Si ndio inakaanga hivi, unapata nkinono, alafu kikitumia kinakonda. Mi dem uko nayo kwa nyumba. Nikuje kukutembelea ama ati wewe ni mama nikupatia kitu kaa hiyo. Ai kwera.
Sema unasikia mimi ukaa hivi na kaa hivi. Masaa ingine sijui mimi uguza hivi kana nashindwa. Hii ni nini?
Unashindwa.
Ulishika.
Buda unaangalia hivi unaona iko na maswitch. Naangalia nashindwa wa aje.
Ulishika. Hata usieni tena hiyo mkono.
Acha ujinga. Hiyo si ya kuingiza ndani fala. Hiyo si ya kuingiza ndani.
Ati we Popa, ulisikia ni kama nini hivi?
Ulikuwa ni kimandizi.
Unajua hadi kangi msede, unatoa mkono tukako. Cheki ikwangi kama msede. Inakuanga inakanga design kama hii sasa huku juu ndio vibrate. Sasa mimi nakwambia ile design nikashinda hii ni nini? Budo naangalia ma switch, sijui kwa nini yenye na switch ya kuifanya inaenda mbio.
Wa.
Uliguza, uliswitch.
Uliswitch. Tuambie ukweli.
Wapi, acha hizo. Sasa niliangalia, unajua ukiangalia kitu kama hata huwezi mwambia.
Ulimshow. Ai.
Si niliangalia, nikarudisha. Sasa niko zile za wa rada.
Ukajua hapa. Na ni mali, ni mali.
Sange kuambia mtumie naye.
Usikie imekupiga kwa masikio.
Sasa hapa kitu ingine inakuanga tu ni Moriveran.
Wa.
Sasa mwingine jo. Mwingine sasa nilipata kona ring light. Lakini sasa unajua uzuri yake yeye alikuwa anasema ukweli, akasema OnlyFans nini nini. Chomoka yazidi.
Kwa hivyo madem ako na ring light.
Ring light, kwanza vibrator jo. Wow.
Wa.
Na si ungeangalia kama inafanya kazi ama maybe hata haikuwa yake.
Kwani anaishi na nani?
Okay, sasa hiyo ndio shida.
Hivyo ndio inakuanga. But mimi kitu naweza waambia nayo, enyewe wasichana huku nje wanaumia. Hebu tu advice ama mdemu mwenye ni maslat, mdemu chura, anaweza saidikaje atoke kwa mambo ya zako.
Chura zoea chura mwenzako. Kwani iko nini?
Hebu wewe mpatie advice. Unajua huyu
Mimi kitu najua ni ati hakuna situation permanent. Una get? Iko unafanya shughuli gani ama gani?
Ai, gari moshi ikipita njia, unataka kuniambia ati itarudi?
Si ndio? Si itarudi, kuna nini ya kurudi? Either way, hata uko umejikosea heshima aje na mwili yako ama umefanya vitu zinakaaje, unacheki? Mimi kitu najua ni ati unajua hata kama una acting ngwati, uko wewe ni una ni shoga, uko unafanya nini ama umefanya ama umetrend ama na materega ama umefanya nini, kuna kitu najua.
Manudes zako zimewai leak.
The grace of God ni sufficient. Unacheki?
Manze.
So kama ati usai kaa chini ati unajichukia juu ya kitu zilifanyika ama ati unapotelea kwa sijui nilifanya watu watasema. Alafu unajua mentality shetani huko mtu nayo ni ati watu wanajua. Sijui kama unaishi kwa hiyo mentality.
Yeah.
Ya huyu ameniangaliaje nikawa sio wanajua, huyu ananiangaliaje nikawa sio wanajua.
Eh.
Wacheki.
Eh.
Na hakuna mtu msee yako huko na shughuli yako.
Eh.
Wewe ndio umeharibika akili, usifikirie ati watu wote wanafikiria kama wewe na Modesto, unacheki? Juu hiyo thinking yako na Modesto iko sawa. Hata Modesto unani vile tunajaribu kumsaidia ku reform. Unacheki? Na tuko naye hapa. Kwa hii jani yake tutawalk na yeye hivyo hivyo, aache kunyonga, aache kunyonga, aache kudandia wamama.
Pia yeye ni chura mwenzako.
Modesto tutamsaidia. So hata wewe kama uko hapo unasikia unasafa sana, kuna njia nyingi za kustop.
Huyu kijana ni chura.
Unacheki? Kuna kusoma Bible, wacheki? Utafute wase unaonaga wana tabia fiti.
Bro.
Nini?
We, Bible verses can't unhoe you.
Ati?
Bible verses can't unhoe you. Kama we ni ho, we ni ho tu. We endelea tu kuomba, enda tu kutubu dhambi, lakini we jua we ni ho.
Oh.
Juna kama acha nikwambie.
Hiyo ni advice ya Popa.
Tunasemanga kama uko addict kwa kutingiza, sawa? Unajua we kijana, we hata kuna njia mingi unaweza jiokolea nazo ukisikia nini wewe unanyonga, unamaliza ngori yako unakimbia. Sawa? Sasa mdemi
Popa unanyonganga ukimaliza unatoka mbio.
Hey, hebu endelea Popa.
mimi hata sijai nyonga. Sasa ndio nilikuwa na kushow
Ai, King Kalala alikuwa na ai, hata Kalala alikuwa anasema nimeona hiyo kitu yake, amwezi msikizia, hakuna boy ajai nyonga.
Sai serious.
Popa unaniambia ati hujai jaribu kujia.
Okay, sawa.
Hapana.
unanyonga aje sasa? Unaanza aje? Oh, labda unamaanisha unajua kuna kunyonga
Unajikumba. Unajikumba kwanza, unajipiga mate.
Okay, kuna maybe kwani haujai rombosewa?
nisema na gitara.
Haujai rombosewa?
Unajipiga mate.
Haujai rombosewa ile extreme?
Naisha irombosewa.
Kwani hiyo ni ukirombosewa ile extreme na kuja ile extreme ile deadly.
Ati unamwaga, unarombosewa na mwaga.
Kwani haga za dem ni mkono?
Ni pungi.
Ni mkono.
Haujai wewe nikuulize.
Kwani unaromboza na vitu zinakaa hivi?
Oh, wewe ni wale wanarombosewa mna nini?
Nakuuliza ni unataka tuende deep?
Ai.
Modesto, kule kwenye ulikuwa unaenda before uchange.
Kwa
Stripper.
mastripa eh. Kwani shughuli zinakuwa huko ni gani?
Una
Hao sasa wenye sasa ujue sasa wanakupigia shughuli nyingine. Unaona?
Ah, kwanza hadi umesema hivyo, unaona IG kuna nyumba fulani inaitwangwa
Uliza Modesto.
sijui inaitwangwa nini house. Sasa unaona hiyo inakuwa kwa ki hall
Simmalizie.
sijui.
fulani. Sasa wamewekewa hadi hiyo nini ya hiyo ama stripper hiyo. Sasa mdem Guash live Instagram.
Ai.
Mdem nakwambia anafanya hivi, analambua pongi,
Ushaiona?
wanapigwa mavijana wanapigwa mabije.
Na ulijua?
Sina kushow, ni live, walai bilai, IG
Ai. Wapi? Wapi?
Ah, ilikuwa
Mungu moja.
Hadi hebu niambie wapi?
Popa ukiwatch ulikuwa unafanya nini?
Nimesahau account yake inaitwa sijui nini. Sasa ni kitu obvious ilikuwa ina trend.
Oh, so uliwatch watch kidogo kidogo pale pale.
Si niliwatch, na siwezi kata niliwatch.
Na okay.
Wacha Modesto wala hivi.
Ah.
Mavijana wanapigwa. Alafu unajua kuna mwenye kwenye makamera anasema hey, sijui nini, tuma mia sijui iko pale Telegram. Buda vula hadi wachinku wanaleta hadi tumchinku.
Tudem tumchinku.
Iko Kenya.
Tumchinku. Ni hapa Kenya, huku sijui ni West ama ni wapi huko.
Ai, na
Inaitwangwa nini house? Nimesahau venye.
Afro House.
Hapana. Tebu nimesahau venye inaitwa sijui nini.
hebu tuangalie, hebu nionyeshe. Ah, usinionyeshe saa hii.
Ay, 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 ay. Ni venye sikumbuki inaitwaje.
No, so ni kitu yani unapitianga hivyo kuangalia kama wamebadilisha tabia.
Wala kwa tu umbwa. Nimesahau venye inaitwa house sijui nini buda.
House tour.
Kuna kiblazers mahali.
Wala kwa tu fala. Sasa mimi ndio maana nilikuwa na kushow Modesto, eh?
Kiblazers.
Unaona mamdem? Unajua si mavijana kwanza. Si mavijana tunakuanga na chance juu ya si ndo tunadanganya mamdem, unaona? Juu hakuna mdem ataje kuja kuitisha mechi. Unajua hivyo? Unless iko hiyo kimoda wako, na si mdem. Wewe alikuwa na jenda mbili huyo.
Hata naonaje?
Walikuwa semenya.
Mimi hata nashindwa.
So mimi nakwambia Gwash, mimi nilistukanga hivi. So napatanga mdem kaa huyo hata wafichi sura. Yaani tu wanafanywa tu kila kitu.
Hii Kenya hata nimeona saa hii hakuna haja ati ushinde tuna advice msee. Wewe kama una mangwa mangwa, kama una mangana mangana, kama una vibrate vibrate kabisa kitu unafanya wacheki.
Hata sasa ukiona hata hiyo vibrator ikusaidii, tumia ile ya mjengo. Tutakupeleka utumie hiyo.
Juu popa, mi kuna kitu mimi naweza ambia tu hao wenye watu wanatusikiza and whatever, wacheki. Ni audience kubwa na kuna wasee. Maybe kuna wasee hawezi relate hata na story kama hizo, wacheki. Lakini hata kwa all in all kwa hizi topic zote. Unaona? Kuna swali moja nilijiulizanga. Ile okay, ilikuwa inakaa ni yangu sasa hiyo swali nilijiuliza. Nikajiuliza ni kwa nini
Ulijijibu?
ni kwa nini Joseph was a carpenter. Wacheki, na hakujengea Yesu kiti. Unaona? Nikakuja kujua ni kwa sababu neno litasimama.
Litasimama.
Wacheki, neno litasimama.
Haitakawia.
Wewe hiyo Bible unasomanga wewe.
Wacheki. So mambo yote itapita. Wacheki. Mambo ya sex na nini, hii mwili by the way unajua mimi kuna hesabu ni upiga popa.
Hadi mi
Sasa uko na miaka ngapi? Haujafika 30, si ndio? 30 years from ni sawa hata uko 30s.
Nimefika lakini si sana. Sijakaa sana hiyo 30, nimekaa hiyo 30 only 2 weeks.
Cheki, ukiwa on your 30 sahi, kama sahi uko 30 years, 30 years to come uko na miaka 60. 20 years unajitayarisha kufanya nini? Kuondokea huku, unacheki.
Kudedi.
Na wacha nikwambie, if si mtu anakulana si akulane, si life.
So wewe niko na advice wa kulana, si ndio?
Okay, unajua hauwezi change mtu, hauwezi change mtu mwenye ame make decision.
Mi hebu wacha ni advice. Unaona au wenye wanakulana? Au wenye wanakulana, wewe mwenye unapenda kitu, wewe penda kitu kabisa, chapwa mpaka ilale mpaka ihame vile unatakanga. Pata mtoto, shindwa kulea, achia mamako hapo, ama
Kuja Nairobi, anza TikTok live. Ingia OnlyFans, shindwe.
upeleke children's home huyo mtoto, na upate mwingine na upeleke mwingine, juu ukikosa children's home itakosa watoto iishe. Kwani iko nini?
Juu unacheki hawa say popa. Popa. Unadhania ati hawa say wenye tutuongelea hizi story ni mtu ajui ati nini? Ni attitude fulani msee udevelop ya. Si life ni yangu, si mwili ni ya.
Hapana. Check.
Wewe uje kutana nao sana kwambia si
Si utamu ni yangu.
Check, ikwangi ati ni wote.
ati
Kuna wale wenye wanafanya. Unajua mimi acha nikwambie, mimi nishaibonganga na sijui nitamuita malama ndio waita wale wako Nairobi.
muite mlikuwa mnabonga na malaya. Acha kushinda ati
Sawa, mimi nilibonganga na yeye. Sasa ni ile unapita anaanza kusimamisha. Mimi sasa nikamwangalia hivi, nikamwambia ah, mimi na yangu wezani.
Ukamhurumia.
Zile za kumung'ora. Lakini ukisikia shida za wale watu Gwash, si ati wao kwa pale juu ya kupenda.
Hebu tupe shida moja.
Shida moja juu you know, experience unajua.
Wengine unapatanga ni wale watu wenyewe Labda hata alitorokanga Mogonda, sawa? Akakuja huko akapata maisha ni ngumu, akakosa mboka. Sasa unapata bad influence. Akishaanza kutingizwa tingizwa kitu inazoea. Na ni hivyo.
Lakini ndo nakuuliza aje? Yaani wewe unaweza kuwa tu hapo. Sionagi yani si fiti ati unapiga shughuli ndio watoto wasilale njaa. Ah, yaani walale njaa.
Sasa mbona walale njaa? Si heri wakose kulala. Ndio wasilale njaa. Ama
Unasikia Popa sasa ameanza manguai. Serious yenyewe.
sasa kama watalala njaa, si heri wakose kulala.
Okay, ni excuse gani unaweza sema unapiga hii shughuli juu ya hii excuse? Unaweza piga nini?
Si unajua buda.
Wengine unajua
Ndio maana nimekuambia mdemu uko na mizigo mingi. Buda atabeba ball.
wakikosa kupiga.
Uongo. Hakuna hiyo na uwezi ni chocha. Ati kuna mdema kona mizigo mingi.
Wewe kwanza umeruka ngapi?
Mzigo ni ngapi? Mzigo inakuwaga moja.
Umebeba ngapi?
Na Yesu
Modesto ushaona mzigo zingine?
Wewe wacha ziko.
alisema aje, niletee mizigo zote zenye uko nazo.